Assalamu alaikum. Karibu tena ndugu yangu katika darasa la Qur'ani, tukijifunza kusoma Qur'ani hatua kwa hatua. Kama hauja subscribe ndugu yangu, na kusihi tu uguse alama hiyo ya button ya subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zinazokuwa zinawekwa hapa katika channel hii ya Nurdin Media.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel ya Nurdin Media.
Subscribe uwe wa kwanza kupata video.
Leo tena tukiwa katika mwendelezo wa harufabeti za Kiarabu pamoja na irabu, ikiwa ni katika hatua ya kuelekea kujifunza Qur'ani, ambazo hizi ni hatua za mwanzoni za kila mtu inatakiwa azifahamu ili awe anaelewa kile anachokuwa anakiona katika Qur'ani kilichoandikwa. Katika somo lililopita tulijifunza herufi ya fatha, tukasema kwamba fatha asili yake ni herufi ya A. Fatha asili yake ni herufi ya A. Na leo sasa nimependa sasa nikuletee herufi kuanzia alifu mpaka ye nikiziwekea fatha ili sasa uweze kuzielewa namna gani zinaweza ukazijua kuzisoma tena kwa Kiswahili, iwe ni vyepesi sana kwa wewe kuiweza kusoma. Kama tulivyosema mwanzoni kwamba fatha imesimama kama herufi ya A, sawa? B ambayo ndio hii hapa ni ba. Kwa hiyo kwa jumla hapa, kwa kuwa zimeshawekewa fatha, kwa kuwa zimeshawekewa fatha, basi tutazisoma kwa kuziwekea A A, sawa? Kwa kuwa kila herufi inatamkwa kwa jinsi ilivyo. Kwa hiyo hakikisha unanifuatilizia vizuri, unanitumia voice WhatsApp ili niweze kukusikiliza, sawa? Tunaanza kama ifuatavyo, sawa? A, ba, ba, sawa? Ta, tha, ja, ha, kha, da, dha, ra, za. Unaziona jinsi zilivyo hizi, eh? Unaziona hizi hapa, unaona, unaziona kwamba hii hapa za ikiwekewa fatha ila hii hapa ni zari, ikiwekewa fatha inakuwa ni za. Na ili uweze kufahamu hilo, tizama kwenye juzu lako ile sura zile harufabeti baada ya alifu unafundishwa kwamba alifu fatha a. Kwa hiyo ndio maana kwa hiyo tutaendelea hapa, sawa? Sa na yenyewe na fatha, sha, sawa? Swa, ba, ta, dhwa, a, gha, fa, qa, ka, la. Naziona zina fatha, sawa? Zina fatha, zina fatha. Kwa hiyo utakuwa ukiweka ali fatha ujue ndio ile ile a, kwa hiyo utaisoma ka, sawa? Ma, na, wa, ha, a, ya. Na katika mifano ambayo nimependa kukuletea ili sasa uweze kuelewa kile kilichoandikwa Katika baadhi ya sura nimechomoa baadhi ya maneno na kutenganisha herufi ili uweze kuelewa hichi ambacho nakifundisha. Ukija kutazama hii hapa ni ta, ba, ti. Kwenye surat kama wewe kusoma inaitwa tabati, tabati yada, ta ba ti, sawa? Ta ba ti, tabati yada. Kwa hii hapa ni mifano ambayo wewe ukizingatia hizi hapa, sawa, hizo hapo utaelewa kinachokuwa kinafundishwa. Haya, ukija hapa chini utaona neno hili hapa alhamdu, a ambayo ndo ile ya mwanzo, alhamdu, umeelewa? Alhamdu, sawa. Ukija hapa chini mfano mwingine ni hapa i dha ja a. Nadhani unanipata vizuri kwamba hii ni i ambayo ni kasra, ambayo tusema asili yake ni herufi ya i, sawa, i. Kwa hiyo hapa ni dha ja a. Hapa tasoma kwenye aya ile inasema idha jaa, sawa, idha jaa, sawa. Ukishuka hapa chini umeandikiwa neno I ba sa, a ba sa, manake abasa, sawa, abasa. Unanipata vizuri eh? Abasa wa ta wa la, wata wala. Ukiunganisha na kuwa wata wala, abasa wata wala. Mpenzi mtazamaji, hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, make sure umegusa alama hiyo ya button nyekundu ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video pindi napokuwa nimeziweka hapa katika channel ya Nurdin Media. Na vile vile usisahau kulike video hii, kushare na kukomenti, na vile vile hakikisha umenitumia voice katika WhatsApp, sawa. WhatsApp nimeweka namba yangu pale, na vile vile grupu la fiqhi nimeweka pale, na baadhi ya masomo mengine ambayo nilifundisha hapo awali unaweza ukayaangalia. So somo lingine litakalofuata inshallah, wapenzi watazamaji, ni somo la kasra, nayo tujue kasra kwamba inasomeka vipi inapokuwa chini ya herufi. Wa ila huna, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.